Allahu akbar walillahil hamd.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararati al-kiram wa ala kulli man salaka sabilahu wa iqtafa khatwahu min a'immati al-a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa mwakilishi wa mgeni rasmi, na kwa ajili hiyo ndio mgeni wetu rasmi leo kwenye hadhara hii, Mheshimiwa Abdallah Ulega mbunge, Mheshimiwa mudiri wa Madrasa Shamsia na Madaris Shamsia Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, Mheshimiwa mwenyekiti chama Sheikh Rajab, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Tanga Sheikh Mwenyeji na mkoa wa Mwenyeji Sheikh Ali Mrushu, Mheshimiwa masheikh wote wa mikoa mliohudhuria, Mheshimiwa ndugu yangu Sheikh Yusuf Hussein Asubki, mudiri wa Mahadi Nuri Sunna Al-Islami Dar es Salaam, Mheshimiwa viongozi wote wa vyama mbalimbali na viongozi wa serikali mliopo, Mheshimiwa wabunge ambao protocol imewataja hapa, Mheshimiwa mbunge January Makamba, mbunge wa Mlalo, mbunge wa Lushoto mjini, na dada yangu Ummy Mwalimu na wabunge wengine inawezekana wako hapa hawakuonekanwa, na viongozi wote kwa ujumla, mashehe, ulama, naibu mudir Sheikh Ramadhani Mabruki, walimu, wanafunzi, wageni waalikwa, wapenzi wa Madrasa Shamsia na wapenzi wa Sheikh Muhammad Ayub Al-Allama An-Nihri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue fursa fupi kwa sababu leo tunataka mwakilishi wa rais tuone ametuandalia nini. Mimi nizungumze machache tu. Moja, nisisitize amani na utulivu. Kama kuna mwaka yatakiwa kuzungumza amani, utulivu, mshikamano, umoja, upendo, hakuna kama mwaka huu, kwa sababu ndani ya mwaka huu tunaendea kwenye uchaguzi mkuu. Hata sisi watu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tulikuwa na uchaguzi na tulishatangaza, lakini tumepata fikra ya kuusitisha kwanza kwa ajili ya kupitisha uchaguzi mkuu huu wa taifa. Hivyo nasaha yangu kwenu Waislamu wote, bali kwa Watanzania wote, simameni na shiari yetu ya kushikamana na amani, utulivu na kujenga mapenzi baina yetu na kutoruhusu fawdha. Usikubali fawdha, bali vurugu.
zinazoweza kuja kwa namna yoyote ile miongoni mwa namna, ukiwa kuna muashirati mbalimbali ambazo zinaweza kutuletea vurugu. Waislamu sio watu wanaokubali hivi hivi. Uislamu haujamfanya mtu akubali jambo tu hivi hivi, yaani akiambiwa jambo anakurupuka. Uislamu hauko hivi, na Uislamu ni dini inafundisha ulimwengu kwa ujumla. Mafunzo yake yanawafaa wale Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo kuna haja ya kuishika sana hii katika mwaka huu. Huo ndio wasia wangu mkubwa. Najua kwamba watu wote wanafahamu, lakini ninawakumbusha, na kuwakumbusha ndio kazi yetu na ndio wajibu wetu. Jingine, tuko hapa leo katika chuo kikubwa kama hiki ambacho kazi yake imefanywa na mwenyewe al-Allama an-Nihrir wal-Hibr al-Fahama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub rahimahullah. Haya yote unaoyaona watu kuwa ni wengi kiasi hiki, na kuna na wengi zaidi kuliko sisi ambao tumepata nafasi ya kuja, walikuwa wanataka kuja, sasa wamekuja kumwenzi mwenyewe Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub juu juu ya jambo lake ambalo ilikuwa kama kuona ugomvi unaanzia hapo, jambo hili la kuadhimisha mambo ya elimu. Utufu wa kiasi gani ameweza kujenga Sheikh, amani ya kiasi gani ameweza kuijenga Sheikh, mapenzi ya kiasi gani ameweza kujenga Sheikh, mshikamano na umoja wa kiasi gani ambao ameweza kujenga Sheikh. Huo ndio uslubu inayotakiwa sisi tufuate. Wa ala hadha al-itar, inatakikana kila mwanafunzi, kila mwenye nisba yoyote ile inayohusiana na hapa afate mwenendo wa mwenyewe Sheikh. Amesimama Sheikh Rajab hapa akazungumza maneno mazuri yamefurahisha sana. Yote hayo yanalenga kujenga umoja na mshikamano na kujenga utufu ambao umejengwa na wazee wetu ambao walikuwa hawakubali jambo lolote la kipuuzi linaloweza kuletwa na mtu yoyote, awe mwanafunzi awe shekhe awe nani, hawakubali. Walikuwa wanaangalia lipi lenye maslaha kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya nchi. Wamefanya kazi hiyo, kazi iende bure, lazima na sisi tufuate nyayo zao. Mwenyezi Mungu amghufirie shekhe wetu na amrehemu yeye na mashehe zake na wazazi wake na wanafunzi wake waliotangulia mbele ya haki na Waislamu wote kwa ujumla. Jingine tunawashukuru vile vile mudiri Sheikh Muhammad bin Khatib Kigoda pamoja na naibu mudiri Sheikh Ramadhani Mabruki kwa kazi walioifanya ya maonyesho ambayo ya leo ni maonyesho mazuri ya ajabu yaliyochukua muda mfupi tu, kisha akamalizia na jambo lililokuwa muhimu na kuwaelekeza watu juu ya mafuhumu ya wanaposomesha mashehe, watu wawe wanasikiliza zaidi, wasichukulie kitu juu juu tu. Ndio maana kuna kujua na kuna kufahamu. Ni sharti mtu ajue na awe anafahamu. Sasa leo pamezungumzwa juu ya mada ya mwisho juu ya kufaa mwanamke kuongoza na kutokufaa, na tumesikiliza mwanzo mpaka mwisho, nadhani tumeelewa zaidi. Na waliozungumza nyuma hawakukosea, isipokuwa watu walikuwa hawajajua sharhi ya hii hadithi ikoje, walikuwa hawajaelewa. Lakini Ashamsiya kwa kazi yake miaka 70 sasa hivi au 60 na ngapi, 68 mwaka huu, 68, inafanya kazi hii tu ya Pia maneno yako mengi tu hapa, pia kama ulivyosikia msemaji ameacha mengi, lau angetaka kuyazungumza la asfara sabahu, lakini bado maneno yalikuwa hayajamalizika. Kuna maneno mengi na vitabu vingi wanazuoni wamezungumza kama ile An-Nujumu Zahira fi Muluki Misr wal Qahira. Tafuta maneno yako wazi ya Imamu Ghazali na nani, wote yamezungumzwa hapo. Kwa hiyo tupigeni kura bila ya wasiwasi wa kuona mimi natapata dhambi nini kama itakuwa napigia asiyekuwa mwanaume, itakuwa napata dhambi nini? Shamsia imetuondoshea matatizo kama hili jambo linafaa na halina wasiwasi, ni jambo la kielimu na hoja na adila zipo, lakini muda pia hautoshi.
Naam.
Ilikuwa labda maonyesho yenyewe yangeanza na jambo hilo hilo tu mpaka likafikia kipindi hiki, alafu ndio angalau robo ya maelezo yangeweza kueleza.
Mufti anazungumza, namalizia mufti. Mufti ndo anaongea, anamaliza. Ah, basi mimi nakuja, nitakuja, nimetangulia.
Tujiandae tu na kupiga kura wakati utakapofika, na sababu zimeshaelezwa.
Nakuja tu hivyo hivyo, watu wengi hapa nitakuja.
Ikiwa mwanamke ana uwezo, ana akili timamu, ana ilmu, ana hikma, anafaa, watu wamemridhia, hilo halina wasiwasi.
Eh, nitaondoka.
Mwanamke huyo kuwa kiongozi hana wasiwasi. Na mimi nitatia msisitizo juu ya swala hili, na ndio maana nikasema watu wanapokuwa katika kusoma watakiwa wa concentrate katika jambo la elimu. Ukikaa katika majambi ya elimu, inatakiwa akili yako iwe na makini katika mambo ya elimu, na ukisikia jambo uwe na makini katika ile jambo, sio ukachukua. Labda kuna yule mtu aliyepita siku akamkuta shekhe anafundisha, akasema la yasihu al-ihram lilhajj, kisha akashikilia neno hilo hilo akaenda zake. Yule shekhe anasema hakusihi kuhirimia hija bwana, akatangaza ikawa kishindo, ikawa kumbe mbele kuna neno illa fi ashhuri, ila katika miezi yako. Nasema watu makini katika kuelewa mambo.
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad, itikieni.
Hivyo ndio vibwanga vya kule BAKWATA Dar es Salaam. Kwa hivyo utata umeondoka kuanzia leo, tumeondolewa na Shamsia. Tuendelee kujiandaa na mambo ya kura kwa utupu, kwa umakini, kwa mapenzi, kwa mshikamano, kwa mahaba, bila wasiwasi. Mwisho nizungumze neno moja hapa. Shamsia, kuna tabu ambazo Mheshimiwa Katibu Muhammad Abdul amezungumza, na haya ndio matatizo yaliyoko katika madaris. Tuna tatizo hapa la mabweni ambalo Uislamu hauwezi ukajengwa na watu wengine isipokuwa Waislamu wenyewe. Uislamu haujengwi na watu wengine, wanajenga Waislamu wale wale. Na ndio maana siku hizi ndio tumekuwa wavivu zaidi katika kufanya mambo ya kheri. Nyakfu siku hizi hakuna. Ni lini mmepata kusikia nyinyi huu mwaka karibu wa 10 wa 20 kuna mtu katoa wakfu nyumba yake nani? Hakuna. Lakini zile nyakfu zile zile za wazee ndio zilizoko mpaka leo, lakini haziongezeki. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawaoni kama ni ibada kwenda kutoa zaka. Hii nguzo iko wapi sasa? Inakaribia kufa. Zaka watu wamesema we mpaka, lakini hakuna anayeshughulika na mambo ya zaka, na ndio uchumi wa Kiislamu unapatikana katika zaka, katika wakfu, lakini hakuna anayeshughulika na masuala kama haya na tabaruati mbalimbali ndio zinazojenga madarisi na nini, na wale ambao walikuwa na moyo wa kutoa wanaendelea kufa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais, Waziri Ulega, nichukue fursa hii kueleza kwamba sisi sote hapa tunaweza tukachangia, sisi sote. Maneno mimi nafasiri maneno ya katiba kwamba mwenye senti 5 atoe, mwenye sumi atoe, lakini hizi hela hazipo sasa hivi. Mwenye shilingi 100 atoe, shilingi 200 atoe, mwenye shilingi 10,000 atoe, chochote kile, ili baraka iweze kupatikana. Na mimi sina shaka kwamba kwa namna ulivyo utafanya jambo moja kubwa sana leo. Malami ya kheri nayaona, utafanya jambo kubwa sana hapa leo. Kwa hiyo naomba Waislamu tutoe. Mimi nitaanza kidogo, nitatoa dola 1,000 hapa. Dola 1,000 itakuwa ni sawa na shilingi ngapi sasa hivi rate ya leo? 700,000, milioni 2,700,000. Natoa hapa mimi leo, naanza mimi. Walillahi alhamd. Sasa kila nasikia sana. Sasa hapa atasimama Bosnia. Bosnia. Mbunge wa sasa kazi hii iweke Bosnia. Hii atafanya Mheshimiwa Waziri atakapomsimamisha. Ndio maana nimeweka nimeweka kundi. Hapo wanakusanya, kisha kwa kukusanya mawili wanapeleka kwa Mheshimiwa. Usisumbue mzee. Eleweka eh? Sasa Mheshimiwa, umefika wakati wa kuzungumza na hadhara hii, na Mwenyezi Mungu akupe kheri na tawfik uweze kutufikishia kile ambacho umetumwa na Mheshimiwa Rais. Tafadhali.
قد فاز من صلى على الحبيب سيدنا محمد.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, Mudir wa Madrasa Shamsia, mzee wetu Sheikh Kigoda, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu wa Tanga, Ustadh Rajab Abdurrahman, mashekh na wanazuoni mbalimbali, maustadhi na wanafunzi wenzangu mimi mlioko hapa, naomba nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tanga, waheshimiwa wabunge, kiongozwa na mbunge mwenyeji Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na vilevile Mheshimiwa January Makamba, mbunge wa Lushoto Bumbuli hapa hapa Tanga, Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo hapa hapa Tanga, Mheshimiwa Shekilindi, mbunge wa Lushoto hapa hapa Tanga, lakini pia vilevile pata ujumbe wa Mheshimiwa Injinia Ulenge, yeye ni mbunge wa viti maalum. Kwa ujumla, waheshimiwa wabunge na madiwani wote walioko hapa, viongozi wote wa chama na serikali, Watambua. Mheshimiwa Mufti na ndugu viongozi wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, mara baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba nitumie fursa hii kukushukuru sana wewe mzee wetu na uongozi wa Madrasa Shamsia, kwanza kwa kumwalika kiongozi na jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mufti, umefanya jambo kubwa na jambo zuri sana. Kwa hivyo wewe na uongozi wa Madrasa Shamsia hatuna budi kuwashukuru sana kwa jambo hilo kubwa na zuri. Lakini nitoe shukrani kwake yeye Mheshimiwa Rais. Wako watu wengi wangeliweza kumwakilisha leo hapa. Habari na bahati hii imeniangukia mimi ya kupata heshima hii kubwa ya kuja kumwakilisha katika hadhara hii kubwa, hadhara ambayo inazungumzwa elimu na anasifiwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katibu akasema sisi wabunge kupitia hadhara hii asituache atutamke tamke, maana kusanyiko kubwa hili na ni kusanyiko la kheri. Kwa namna alivyoona akasema hawa wabunge wote watashinda. Na kaka yangu Mheshimiwa Januari alipopewa nafasi, yeye akawa wa kwanza, sema bwana, mimi nipo bado. Sasa ni heshima kubwa sana, na kwa kweli ninashukuru na nina furaha kubwa. Mimi ni mhudhuriaji wa hadhara hapa, alhamdulillah, lakini safari hii nimehudhuria kwa namna nyingine iliyo kubwa, na naomba nifikishe salamu za upendo za Mheshimiwa Rais kwenu, kwanza kwako Mheshimiwa Mufti na uongozi wa Madrasa Shamsia na jumuiya nzima ya Madrasa Shamsia. Salamu za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenu, yaani kwamba mosi amenituma kuambia yeye anawapenda sana, na mbili amenituma niwaombe muendelee kuliombea taifa letu liendelee kudumu katika amani na utulivu na mshikamano miongoni mwetu, na kumwombea yeye mwenyewe pia ili Kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Mufti, imesomwa pia risala inayohusu maendeleo ya madarasa, na katika hizo salamu alizonipa amenikabidhi ushujaa wa mimi kutamka hapa maneno yanayohusu maendeleo ya madarasa. Ndio maana nikasema siku zingine huwa nakuja kidarweshi tu, kwa sababu kijana wenu Mheshimiwa Mufti nahudhuria, lakini leo joho langu alhamdulillah, na mimi Mzaramo wa kule Mkuranga, na hapa Wadigo wako wengi.
Sayyidina Muhammad Titiani.
Maneno ya kielimu yamekwisha kusema yote, na kwa kimo changu na kwa jopo lililoko hapa sina uwezo hata wa kujaribu kuyazungumza maneno ya kielimu. Kimo changu kidogo sana. Kwa hiyo hayo ya kielimu yameshasemwa, ni bahari kubwa, alhamdulillah. Na sisi sote tumenufaika kama alivyosema mwenyekiti wa chama Ustadh Rajab hapa kwamba ikiwa umekuja kwa ajili ya kupata elimu na kumshereheka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapata faida, na sisi tumepata faida, tena faida kubwa, na insha Allah taala ni faida itakayoenea. Na ikiwa yuko mtu atakufanya maneno mengine tofauti, huyo ataamua kufanya tu maneno tofauti, lakini maneno yameelezwa hata hayana mushkil wala hayana matatizo yoyote. Na Mheshimiwa Mufti akapigilia msumari akasema kuanzia mwenyekiti na baadaye Mheshimiwa Mufti kwamba sisi kazi yetu ni moja, sasa hivi ni dua na kusubiri Oktoba tutiki, basi hatuna maneno mengine. Mheshimiwa Mufti, madrasa imeelezwa kuwa imechoka sana bweni la wavulana na wanaume, na imetajwa na kutamkwa milioni 83 kwamba hiyo imepigwa hesabu itatosheleza kufanya ile kazi.
Anatoa yote
Sasa
na posho juu,
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan
shatoa yote,
ametuma hii milioni 83 yote itabebwa na yeye.
imetolewa yote. Ah, sinakwambia kama nilikuwepo. Aha.
Tumswalie Bwana Mtume.
Ngoma apita huyo.
Kwa hivyo 83 sisi tutahitaji tuipate ile account kisha iwekwe ili ifanye kazi ya kutengeneza, kushiriki katika kutengeneza
Ngoma ashapita huyo. Sio rahisi. Ah. Hiyo posho. Bora posho box ndani.
watu ambao wanatusaidia kuifanya jamii iishi katika amani na utulivu, watu ambao wanaifanya jamii iendelee kudumu katika kuwa na maadili mema.
Sasa posho ndani.
Maanake hapa ni mahala pa kutengeneza watu, na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan yeye ni kinara kila mara wa kuzungumza juu ya maadili, na amekuwa akiwasisitiza kila mara mashehe
Sio 10,000 milioni.
na viongozi wa dini nyingine juu ya maadili katika taifa letu.
Sio pesa miogo.
Na hapa Madrasa Shamsia yupo mahala watu wanasoma na madrasa zingine zote.
Mama rogeki tena huyo. Tundu Lissu akafia jela huyo.
Sasa hapa kwa kuwa ni kitovuli, hiyo milioni 83, Mheshimiwa Mufti,
Mama kashapita.
Ndio mchango wa Mheshimiwa Rais katika kuijenga madrasa na katika kuwatakia heri wasomeshaji na wasomaji na jumuiya nzima.
Eh, toa ya kwako sasa. Toa ya kwako.
Lakini Mheshimiwa Mufti,
Ah, toa ya kwako wewe nani?
sisi tuko tunataka na sisi tupate baraka.
Eh, safi. Milioni ngapi?
Kwa hiyo wako watu hivi, Mheshimiwa Shekilini kawaiwahi tu,
Sio toe laki ujue, milioni.
labda alikuwa anataka kuyawahi maji kabla hayajatibuka.
Watoto wa jamaa ule hela nyingi. 10,000 zile nyingi.
Mjanja sana yule mgosi.
Eh, nyingi. Sasa huyu nitakusikia huyu bwana aliyetumwa.
Kwa hiyo wako watu wamekusudia kuweka baraka zao hapa hapa.
Eh.
Kwa muda mfupi nijaribu kuzungumza na wenzangu
Ah, wewe yako kwanza.
ambao wanayo nia ya kuchangia,
Wewe ngapi?
lakini kwa sababu Madrasa Shamsia wao wamesema moja kwa moja juu ya milioni 83 na imekwisha kupatikana yote, nikapata rai,
Hiyo isha hiyo. Posho tu hapo.
na rai hii nimeipata kutoka kwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa Ustadh Rajab Abdurrahman,
Eh? Sawa.
ya kwamba na yeye ni zao la hapa pia vile, kwa sababu akataja yeye mwenyewe walimu, na wale walimu wametoka hapa.
Toa ngapi?
Kwa hiyo na yeye wale ni watoto wa hapa, na yeye ni mjukuu wa hapa, na mimi mjukuu pia vile vile wa hapa,
Safi.
sababu wazee wangu wamesoma hapa,
Hizo milioni tunatoka hapo.
au baba yangu kasomeshwa na mtu wa hapa, kwa hiyo mimi ni mjukuu wa hapa.
Safi.
Sasa rai aliyonipa, anafahamu mwenyekiti ya kwamba yako mambo madrasa hizi kubwa hapa Tanga ziko kadhaa, iko Shamsul Maarifa, iko Zaharau, iko Maha Islamia, lakini vile vile Rashadi.
Mawa. Ushamaliza. Ushamaliza. Hizo zina chama hicho. Ushamaliza.
Na kwa jambo hili lina heri na tayari kinara kashaweka mzigo ulioombwa na Madrasa Shamsia, lakini Madrasa Shamsia inaweza kuwa ndio imekuwa sababu na baraka ziwaendee na wengine.
Eh. Na akili nyingi.
Ndio rai ya mwenyekiti.
Hajacheza.
Kwa kuwa 83 umeingia kwa Madrasa Shamsia, basi Mheshimiwa Mufti na mashekhe na wazuoni, rai ya mwenyekiti ikasema michango hii mingine tutawachangia na wale wengine katika harakati za kuhuisha zile madarasati.
Aha. Mashallah. Mashallah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Afu mwanguke nyinyi. Ah, nyinyi mshapita. Si wabunge, si madiwani. Mshapita.
Kwa hiyo yuko nitawapigia hapa simu ikiwa watapokea heri, lakini kwanza tutaanza na hawa hawa walioko hapa.
Ah, milioni ngapi?
Wengine wameniomba wao michango yao wataitoa kimya kimya,
Ah, ah, hii dharau. Wewe mbona
lakini Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mbunge wa hapa Tanga mjini, yeye pamoja na kwamba saa hizi wajumbe wanamwangalia kwa karibu sana, ameniambia atatoa milioni 10 katika huo mchango.
Allahu Akbar. Watu 10,000.
Mheshimiwa Aweso milioni 10 pia.
20.
Sasa Mheshimiwa Rashid Shangazi, yeye niliteta naye hapa, akaniambia milioni 5.
20. Ah, ngapi? 25.
Yuko bwana mmoja alimuhusisha, alinipigia simu nikiwa hapa, nikamuuliza, nikamwambia niko Maulidini, na yeye anafahamu hapa Tanga, anaitwa Mheshimiwa Hussein Bashe. Yeye ameniambia atakwenda kuchangisha milioni 50. Kwa hivyo maana yake kabeba mzigo wa milioni 50. Katumia lugha ya kwamba ataenda kuchangishana changishana milioni 50. Aha, asante. Asante sana. Kwa hivyo na mimi Mheshimiwa Mufti nina kusudio la kwenda kufanya kama alivyofanya Mheshimiwa Hussein Bashe ya kwamba atachangisha milioni 50, na mimi nitakwenda kuchangisha milioni 50 pia. Kwa hivyo hii harambee imepigwa hapa hapa. Kuna wakati nilikuwa nanong'onezana sana na mwenyekiti wa CCM hapa mkoa hivi na vile. Kwa hivyo ndio faida ya jambo kubwa kama hili, kwamba Madrasa Shamsia imepata ilichokinuiza na ilichokusudia kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na hizi zingine zote ni sawa zinatoka kwake yeye Mheshimiwa Rais. Sisi wengine imekuwa ni mikono tu ya kwake yeye. Kwa hivyo ikiwa imepatikana milioni 300 au 400, pamoja na kwamba tutakuwa tumezisema hapa tunaenda kuchangisha, asili itakuwa ni yeye. Na ndio maana Mheshimiwa Mufti, ile mada ilipokuwa ikisema juu ya kwamba mwanamke anafaa kuwa kiongozi kwa sababu ya uwezo, hekima, kipaji, ujasiri na utayari, mambo ya namna hii yanathibitishwa na vitu vya namna hii. Tumswalie Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi, barik alayhi.
Wewe unadhani mtu anakuja na falsafa ya kuwaunga watu na kuwaunganisha, anasema tuwe na maridhiano, tujenge upya, zilikuwa hapa. Ni hekima kubwa sana, si mchezo kabisa, na maendeleo mengine makubwa katika nchi. Hapa Tanga, Mheshimiwa Mufti, mimi nimepewa kazi ya kujenga uwanja wa hapa Tanga, unajengwa wa ndege, unajengwa na Wizara ya Ujenzi ndio inasimamia TANROADS, iko chini ya kwangu mimi. Kwa hivyo watani zangu watakuwa wakipanda ndege kutoka Dar es Salaam wanakuja hapa dakika 30, dakika 45. Wewe unadhani jambo dogo hilo? Na hayo ni maelekezo ya kwake yeye. Mara Tanga inainuka. Ulimuona pale Pangani anajenga daraja linapita juu ya bahari. Kwa hivyo sasa hivi Kariakoo na Tandika patakuwa karibu sana kwa Wadigo kuweza kwenda na kurudi. Patakuwa karibu sana, sio wasiwasi. Sasa hivi tunaikamilisha, alafu tutatengeneza na ile barabara itoke mpaka kule Makurunge, basi mtakuwa wajanja ile mbaya. Kwa hivyo Mheshimiwa Mufti, ama kwa hakika kazi anaifanya, na sisi tuwashukuru sana walimu. Na Mheshimiwa Mufti, umeliweka vizuri jambo kwamba waliosema hapo mwanzo hawakusema kwa ubaya, na hata leo waliposema ni katika kuyaweka mambo katika msawazo. Alhamdulillah. Na kweli hapa ni kitovu cha elimu na imethibitishika na imewekwa hadhara. Mheshimiwa Mufti, nimalizie, maana mimi ni mwanasiasa Daktari Samia Suluhu Hassan anakupongezeni, mnafanya kazi kubwa viongozi wa dini. Jamii yetu imetulia ni kwa sababu yenu nyie. Watu wana hofu na Mwenyezi Mungu. Aliyetufanya tumjue Mwenyezi Mungu si mwingine ni nyie, mashehe na walimu wetu wa madarasani. Muendelee, na sisi viongozi wa kisiasa tuko tayari kuendelea kuwaungeni mkono. Mufti unafahamu, mimi pale Mkuranga mashehe wangu wote wana pikipiki, wana nini, mambo yao mazuri. Hata waambie nao vigogo hapa, nitazungumza nao, hawana shida, nitazungumza nao babangu, sio na wasiwasi. Lakini kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya ni kwa sababu kazi mnayoifanya ya kuituliza jamii ni kubwa sana, kubwa sana, haipimiki kwa viwango vya kilo au kwa tani, lakini kwa mwenye macho na mwenye masikio anajua kwa kupitia kusikia na kuona jamii iko tulivu, ni kwa sababu yenu mnaifanya kazi kubwa. Kwa hivyo msijidharau. Ndio maana sisi tuko hapa wote hapa, waheshimiwa wabunge, viongozi wa serikali, tumekuja kupata baraka, lakini tumekuja kuwaungeni mkono sote sisi, kwa sababu tunajua thamani yenu. Mheshimiwa Mufti, msirudi nyuma katika kuijenga taifa na wala msirudi nyuma katika kuijenga jamii, tena jamii iliyo bora yenye hofu na Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuifanya kazi hiyo isipokuwa ni kupitia madarasani na wengine wasiokuwa Waislamu kupitia katika madarasa yao pia vile ndio tunapata watu wenye kumhofu Mwenyezi Mungu. Na hadhara za namna hii ziendelee tu Sheikh, na sisi tupo na mtualike, tutawaungeni mkono. Hapa nilikuwa naalikwa na babangu Sheikh Suki, ananiambia madrasa kwetu Baadhi Sunna pale Bunju ni tarehe 13, na kwa sababu sisi sasa tunaingia katika mtihani wa uchaguzi, mtutarajie sana. Sasa sisi dua zetu zitapitia humu humu ndio tunapitishia mambo yetu, na sisi sote, mimi, Mheshimiwa Rashid Shangazi, Mheshimiwa January Makamba, Mheshimiwa Shekilindi, Mheshimiwa Umi, Mheshimiwa Ulenge na wengine wote niliowatamka hapa, wakati tunatoka majumbani mwetu tumetia nia kwamba bwana tunakwenda kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha hiyo ni sababu ya sisi kuwa ni washindi wakati wote. Sasa ni nani atakaye kushinda? Sisi tunamtumainia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, tuko na furaha kubwa, na tukiwa na furaha tunaweza tukasema mpaka asubuhi. Itoshe kwamba sisi tunawaungeni mkono, tuko na ninyi na tunaomba dua zenu. Mumwombee Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mliombee taifa letu na mtuombee na sie. Basi baada ya kusema haya, babangu, asanteni sana. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila kuna kapu hapa, ili kapu linaonekana bado linahitaji na linapokea. Kwa hiyo mtu ikiwa anacho anaruhusiwa kuweka hapa, na sisi tunao uwezo wa kufuata kule ulipo tukaja kuipokea huko huko. Mwingine anataka apokelewe na Waziri Ulega na apige naye picha hapa katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi pia niko tayari vile vile. Unaona bwana, mimi nawajua Wadigo, ndio maana nikasema hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi